Kwa ujumla, miaka ya malezi ya Yesu ambayo ni rahisi sana. Lakini siku moja mvulana Yesu alipokuwa mtu mzima ambaye alishinda ufalme na kupata jina la mfalme wa wafalme. Miaka ya utu uzima ya Yesu inawapa changamoto kubwa hata zaidi kwa wataalamu. Ni nini alichofanya kwa zaidi ya miaka mingi akihubiri Injili akiwa na umri wa miaka 30? Biblia iko kimya kabisa. Hatujui kama alikuwa ameoa na alikuwa na watoto au hata mke, au hata jinsi alivyofanana, kama alikuwa mzungu au mweusi. Hatujui. Baadhi ya picha za kale zaidi zinazojulikana za Yesu zimefichwa hapa chini ya barabara ya Roma, na wapiga picha wazuri duniani hawajajua kama Yesu alikuwa na sura gani haswa. Wapigaji wa picha huwa wanatumia kielezo cha Mungu Dionysus kumupa Yesu nywele ndefu zinazotiririka na kutokuwa na ndevu. Ukristo ulipoenea kaskazini hadi Ulaya, uso wa Yesu ulibadilishwa na kuwa wa watu wa Ulaya kama wazungu. Lakini tunapashwa kufikiria ni kwamba Yesu anafanana na Myahudi wa kawaida kutoka Galilaya. Ukiona mchoro ya kanisa imewakilisha kwa muda mrefu Yesu kama fundi seremala, lakini labda alifanya kazi ya kuvunja sana ya mfanyakazi wa mchana kama baba yake. Tunaishia hapa leo, na mimi ni Daniele Blessed. Usisahau kusubscribe for more. Asante sana. Amina.